Ni suratu Zalzala au ni suratu Zilzal. Kuna baadhi ya chapa nyingine katika misahafu utakuta wameandika suratu Zilzal, lakini ni suratu Zalzala. Ni sura inayoelezea mtikisiko utakaoikumba dunia, mtikisiko ambao utakaoikumba dunia. Itakuwa ni dunia yote kuanzia Afrika, Asia na Ulaya, kote huko mtikisiko huu utafika, tofauti na ile mitikisiko ambayo inapata nchi kwa nchi. Watu hupoteza nafsi zao, mali zao, hupoteza kazi zao, watu hupoteza nafasi zao, nyumba zao, ni kutokana na mtikisiko ambao Mwenyezi Mungu ameupanga. Hii inaitwa Suratu Zalzala. Sura hii katika sura 114, hii ndiyo sura ya 99 katika Qur'an. Qur'ani ina sura 114. Sura pekee zilizoteremkia Makka ni sura 86 ndizo zilizoteremkia Makka, na sura pekee zilizoteremkia Madina ni sura 28. Kwa hiyo unakuta ni jumla ni 114. Sura hii ina aya 8 kama alivyoeleza bwana mkubwa huyu Imam Qurtubi rahimahullah, ina aya 8. Hii sura Zalzala, ndugu zangu, ukiiangalia Qur'an, ukisoma sura ya kwanza mpaka sura ya 114, neno Kiyama au jina kwa maana ya kiyama kwa majina tofauti tofauti, utakuta kiyama imetajwa kwa majina tofauti tofauti katika Qur'an mara 19. Lakini Imam Ibn Kathir, Ismail Ibn Kathir Ad-Dimashqi As-Suri Ash-Shafi'i rahimahullah, bwana mkubwa huyu ana kitabu kinachoitwa Al-Malahim, Al-Fitan wal-Malahim au Al-Bidaya fil Fitan wal-Malahim. Ameeleza kwamba kiyama ina majina yanafika 82. Katika majina hayo ni as-saa. Mwenyezi Mungu katika Surat Ghafir, sura ya 40 aya ya 59, Allah anasema inna as-saa atiya la raiba fiha, hakika kiyama kinakuja, kiyama kipo, hakina shaka, kiyama ipo. Ukienda katika Surat Maryam, Surat Maryam ni sura ya 19 aya 39, Allah anasema waandhirhum yawmal hasra, waonye umati wako kuhusu hiyo siku ya majuto. Kwa hiyo kiyama imeitwa as-saa, kiyama inaitwa al-qari'a, kiyama inaitwa al-haqa, kiyama inaitwa yaumu tanad, kiyama inaitwa yaumu taghabun, kiyama inaitwa yaumu din, kiyama inaitwa yaumu al-hasra. Ni ishara kwamba ni siku nzito sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasimulia Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu, anasema lamma nazalat, iliposhuka hii sura idha zulzilat, baka Abu Bakr, Abu Bakr Siddiq alilia. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akamwambia Abu Bakr, laula annakum tukhtiuna wa tudhnibun, kama nyinyi msingelikuwa hamfanyi makosa na hamfanyi madhambi, wayaghfira Allahu lakum, na Allah akakufutieni madhambi, la khalaqa ummatan yukhtiun, Allah angeliumba taifa lingine ama anhum. Anasema lamma nazalat, iliposhuka hii sura idha zulzilat, baka Abu Bakr, Abu Bakr Siddiq alilia. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akamwambia Abu Bakar, laula annakum tukhtiuna wa tudhnibun, kama nyinyi msingelikuwa hamfanyi makosa na hamfanyi madhambi, wayaghfira Allahu lakum, na Allah akakufutieni madhambi, la khalaqa ummatan yukhtiun, Allah angeliumba taifa lingine ama angewaumba watu wangekuwa wanakosea, wayudhnibun, na wanafanya madhambi, wayaghfir lahum, na Allah angewasamehe. Innahu huwal ghafurur rahim. Allah anasema idha zulzilatil ardu zilzalaha. Imam Qurtubi anasema hurrikat min asliha, kadha rawa Ikrima. Itakapotikiswa ardhi kutoka chini kabisa, mbingu, ardhi ya saba itatikiswa ardhi, hurrikatil ard wa akhrajatil ardu athqalaha. Qala Abu Ubaida wal Akhfash idha kana almayit fi batni al-ard fahuwa thiqlun laha wa akhrajat al-ardu athqalaha, na ardhi itakapovitoa vile vilivyomo katika tumbo lake. Tukhrijuhum fi nafkhati thaniya. Ina maana hapa ni wanadamu na majini watakapokuwa wanafufuliwa katika makaburi, kwa sababu majini na wao wanakufa, lakini makaburi ya majini yapo wapi? Allahu a'lam. Labda atokee jini akwambie twende nikakuonyeshe makaburi yetu, na hapo sijui ndio itakuwa kizaazaa bana. Ukisikia mashaka wanasema kwamba na majini tunakufa, tena nikupeleke kwenye malalo yetu. Sasa akukamate mkono akupeleke kule uende ukaone, sijui itakuwaje. Kumwomba Mungu salama. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na ardhi itakapotoa vile vilivyomo katika tumbo lake. Ndugu zangu, katika Suratul Hajj, Suratul Hajj ni sura ya 22. Hii sura inaelezea uzito wa kiyama utakavyokuwa. Ukienda katika aya ya kwanza, Allah anasema ya ayyuhan nasu, enyi watu. Ayyuhan nasu, enyi watu, al-arab wal-afariqa wal-hunud was-siniyun wal-kuriyun wa jami'u al-qaba'il warumiyun. Ya ayyuhan nasu, wan-nasu ismu al-jins, enyi watu. Inna khalaq ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika mtikisiko wa kiyama siku hiyo ni jambo zito sana, ni jambo zito sana. Yauma tarawunaha, siku mtakapokiona hicho kiyama. Yauma tarawunaha, wadhamiru yaudu ila aqrab almadhkur wa hiya madha? As-saa. Yauma tarawunaha, siku mtakapokiona hicho kiyama. Tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, atamtelekeza kila mama anayenyonyesha kila anachokinyonyesha. Mama ana huruma sana kwa mtoto kuliko sisi akina baba. Mama, mtoto anaweza akachafuka sana akawa na kinyesi, lakini mama akamshika na kumsafisha kama anakanda unga wa ngano. Lakini wanamume wote hatuwezi. Na akatokea mwanamume aambiwe, hebu mvue mtoto pempa, amechafuka pempa, zinamwambia mimi nimshike mtoto mkojo? Ama kweli umeshanchoka, tuheshimiane namna hiyo. Lakini kwa mwanamke ni kitu cha kawaida, na ndio maana Allah amewapa nafasi tatu: mama yako, mama yako, mama yako, kisha baba yako. Kwa hiyo mama kwa mtoto ni zaidi ya dhahabu. Mama kwa mtoto ni zaidi ya kitu chochote. Mama kwa mtoto, ukiongeza na baba, wazazi wawili ndugu zangu, baba na mama wana thamani kwa mtoto kuliko hata thamani ya nchi yako. Wana thamani kwa mtoto kuliko hata thamani ya shekhe wako. Wabil walidaini ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Wazazi wawili. Sasa Allah akasema watara watadau kullu dhatin hamlin hamlaha, kila mwanamke mjamzito atajifungua hata kama miezi siku haijafika. Watara nasa sukara, utawaona siku hiyo, idha zulzilatil ard, utawaona watu kama wamelewa. Wama hum bisukara, lakini si walevi. Walakinna adhab Allahi shadid, adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali sana hiyo siku ya Kiyama. Sasa hiyo siku tunaelekea wapi? Unakwenda katika sura hii hii ya 22, unakwenda aya ya 47. Allah anasema wayastajilunaka bil adhab, Muhammad, hawa watu wanakuomba ulete adhabu. Maanake kuna watu wanasema bana, kiyama bora ije bana, tushachoka. Bora kiyama ije bana, tushachoka.
Yani mtu anasema namna hiyo, bora kiyama bana, tushachoka. Sasa Qur'ani inasema wayastajilunaka bil adhab, wanakuharakisha uwaletee adhabu ya kiyama. Waambie walan yukhlifa Allahu wa'dahu abadan, Mungu hatakwenda kinyume na ahadi aliyoitoa. Lakini waambie hivi, wa inna yawman inda rabbika, hakika siku moja ya kiyama kwa Mola wako, ka alfi sanatin mimma ta'uddun, ni sawasawa na miaka 1000 mnayoihesabu. Kwa hiyo wiki moja ya akhera ni miaka 7,000. Sasa ikatokea mtu ana siku moja ya kuishi motoni, ina maana anaishi miaka 7,000 motoni kwa hapa duniani. Ni siku nzito sana ambayo inatusubiri, ima ni wewe au ni mimi ama mwinginewe. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Hapa Allah anasema waqala al-insanu, waqala al-insanu, atasema mwanadamu kwa mshangao, kwa mfadhaiko, malaha, mbona leo ardhi imepatwa na nini? Katika hadithi, taqil ardu afladha kabadiha, ardhi itatapika matumbo yake. Maiti wote, kuanzia maiti wa kwanza kuzikwa, mtoto wa Mtume Adam alayhi salam, mpaka wa mwisho siku ile, wote watafufuliwa, wote watafufuliwa, hakuna atakayebakia katika kaburi. Waqala al-insan, qala al-Qurtubi, ay ibn Adam al-kafir, atasema mwanadamu kafiri, malaha, ardhi na nini leo? Ndugu zangu, likipasuka tu transformer watu hawakai. Transformer tu. Kuna wengine wanaondoka bila viatu. Hiyo ni transformer tu. Na baada ya muda wanakuja mafundi wa TANESCO wanarekebisha na kaa vizuri. Lakini sasa hii ni kiyama. Waqala al-insanu ma laha. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ma laha, ma laha zulzilat, ina nini hii ardhi mpaka imetikiswa? Kulikoni? Yaumaidhin tuhaddithu akhbaraha, hii ni siku ambayo ardhi itatoa habari zake, ardhi itasema. Mtume aliwaambia masahaba, ni hadithi katika Sunan Tirmidhi, anasimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema qaraa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hadhihi alayata, Mtume wa Mwenyezi Mungu alisoma hii aya, yauma idhin tuhaddithu akhbaraha. Qal, Mtume akawauliza masahaba, atadruna ma akhbaruha, mnazijua hizo habari zitakazosemwa na ardhi? Qalu, wakamwambia Allah wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio anayejua. Qala, mtume akasema, fa inna akhbaraha, hakika habari zake itakayosema siku hiyo, antashhada ala kulli abdin au ama, ardhi itatoa ushahidi kwa kila mwanamume au mwanamke, bima amila ala dhahriha, yote aliyoyafanya mgongoni kwake. Taqul, ardhi itasema, mnaiona hii ardhi, msikiti wa Makonde, amila yaumi kadha kadha wa kadha, amila yauma kadha kadha wa kadha. Huyu siku fulani msikiti wa Makonde katika swala ya dhuhuri alitoa sadaka, katika swala ya dhuhuri huyu aliiba viatu, katika swala ya dhuhuri huyu aliiba koki msikitini. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, huyu ndiye aliyemkaba huyu akamnyang'anya vitu vyake, huyu ndiye aliyemvamia dukani akamuibia mali yake, huyu ndiye aliyekuwa akiwalisha wenzake sumu duniani, huyu ndiye aliyekuwa akiwatesa wenzake na kuwaficha. Itasema yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, huyu alimtongoza huyu kwenye kiza. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, huyu alikuwa na wanga usiku kwenye makaburi. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, huyu alikuwa anachungulia kwenye madirisha ya watu. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, huyu ndiye alikuwa akiwaroga wenzake. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, huyu ndiye aliyewanyang'anya watu mali zao. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, huyu ndiye aliyedhulumu nyumba ya watoto fulani. Yaumaidhin tuhadithu, ardhi itasema. Wakati huo katika Surat Qaf Allah anasema wajaat kullu nafsin ma'aha saiqun wa shahid, atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama, atakuja kila mtu siku ya Kiyama, kullu nafsi, kila mtu, ma'aha saiq, akiwa na muongozaji malaika, wa shahid, na ushahidi wa lile jambo. Kwa hiyo tutafufuliwa na yale tuliyoyafanya, tutafufuliwa na yale tuliyoyafanya.
Yaumaidhin tuhadithu akhbara. Kwa nini ardhi itasema? Allah akasema bi anna rabbaka awha laha, kwa sababu Mola wako atakuwa ameipa amri, sema. Wakati huo ngozi inasema watashhadu alaihim juluduhum, ngozi zitatoa ushahidi. Hii ngozi mnaiona, tunaihangaikia sana, usafi, unataka ing'ae ipendeze, lakini itasema hii. Hii mikono itasema, miguu itasema, ardhi inasema, unakimbilia wapi? Lakini siku hiyo mdomo utakuwa umepigwa kufuli. Mwenyezi Mungu ana hikma, inawezekana kama mdomo ungeruhusiwa kusema, mwanadamu anaweza akachonga sana. Nasema huyu dawa yake ni kumpiga kufuli mdomoni, inasema mikono. Hiyo ni siku ambayo Allah akasema bi anna rabbaka awhalaha. Allah akasema yaumaidhin, yaumaidhin, hiyo siku Allah hakutaka kuikariri sababu anajua tayari umeshajua. Yaumaidhin ni siku gani? Idha zulzilatil ardu zilzalaha. Hiyo yaumaidhin tuhadithu akhbara. Allah akasema yaumaidhin, hiyo siku, yasduru nnasu ashtata, yasduru nnasu ashtata, watu watakuja makundi kwa makundi. Yaumaidhin, hiyo siku, yasduru nnasu ashtata, watu watakuja makundi kwa makundi. Fariqun ya'khudhu jihata al-yamin ila al-janna wa fariqun akhar ya'khudhu jihata ash-shimal ila an-nar. Kuna kundi litafufuliwa watakwenda upande wa kuliani ambapo ni peponi, na kuna kundi litafufuliwa wanakwenda upande wa kushotoni ambapo ni motoni. Ndugu zangu, niwaambieni, kuna watu siku ya Kiyama, baadhi yetu wenzetu, ndugu zetu Waislamu wenzetu, wallahi wanafufuliwa kwenye kaburi, kutoka kwenye kaburi lake anasubiriwa na malaika tu, moja kwa moja, malaika wanamsubiri, wakimpata tu moja kwa moja wanakwenda naye peponi. Huyu haulizwi. Na kuna wengine akifufuliwa hapo tu moja kwa moja motoni, hamna kesi, weka motoni. Sasa kuna watu ashtata, yaumaidhin yasduru nnasu ashtata, watu watakuja makundi kwa makundi, watafufuliwa makundi kwa makundi. Kuna watu tutafufuliwa, kuna watu watafufuliwa wanatembea kwa miguu. Na mkumbuke ndugu zangu, siku hiyo tunafufuliwa tuko uchi, tutakuwa wote tuko uchi, tena ghurlan, bado hatujatairiwa, tena hatuna viatu, na jua limeteremka kutoka kule liliko, kutoka kwenye utosi, na litakapokuwa jua ni maili 1. Hivi sasa wanatuambia jua liko umbali wa kilomita milioni 99, kama wamepatia kweli. 93 wanasema kama wamepatia kweli, kama wanasema kilomita milioni 93 kama wamepatia kweli. Wama ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua ghaibu isipokuwa ni nani? Lakini dhalika mablaghuhum min al-ilmi, hicho ndio kiwango chao cha ilmu walichofikia, ndio uwezo wao. Sasa kuna watu wanafufuliwa watakuwa na nyuso za nyani. Kuna wengine wanafufuliwa watakuwa wanatafuna ndimi zao, mtu anatafuna ulimi mwenyewe. Kuna wengine watafufuliwa kucha zitakuwa ni za shaba, anajichana mwenyewe. Tangu anafufuliwa kaburini anajitoa damu kifuani na usoni mpaka anakwenda kwenye mahakama. Kuna wengine wanafufuliwa watakuwa wanatembelea nyuso zao, uso ndio miguu, miguu iko juu. Kuna wengine watafufuliwa wanasota. Kuna wengine watafufuliwa wanatembelea tumbo. Kuna wengine akitoka kwenye kaburi anatembea kama umeme, ameshakwenda zake peponi. Kuna wengine wanafufuliwa wanakwenda kuwekwa chini ya kivuli cha arshi. Hapo ni reception, watakuwepo mitume wote wa Mwenyezi Mungu, watakuwepo masahaba wacha Mungu, watu wema. Kuna watu watafufuliwa pale, watakwenda kukutwa pale chini ya kivuli cha arshi. Kuna watu wa aina saba chini ya kivuli cha arshi watakuwa katika watu walioko hapo. Sasa katika hao watu, je, wewe na mimi tumo? Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithun sahih, anasema sab'atun yudhilluhum Allahu yawma alqiyama yawma la dhilla illa dhillu, watu wenye matendo saba watafufuliwa na watakuwa chini ya kivuli siku ambayo hakuna kivuli. Yauma tubaddalu al-ard ghayra al-ard, hii ardhi ndugu zangu, hii itabadilishwa, hii itakuwa ni ardhi nyingine sana. Sasa wakati huo Kuna wenzetu wako chini ya kivuli cha arshi. Wa kwanza, imamun adil, kiongozi mwadilifu. Wa kwanza, kiongozi mwadilifu. Ndugu zangu, usimtafute kiongozi mwadilifu kumwangalia kwanza kiongozi wa nchi. Hapana, anza nyumbani kwako. Wewe ni kiongozi. Mume ni raisi na mke ni makamu wa rais. Mke ni makamu wa rais, waziri mkuu, waziri wa mambo ya ndani, waziri wa uhusiano wa kimataifa, waziri wa fedha, waziri wa ulinzi, waziri wa usalama. Huyu mwanamke ana vyeo vyote hivi. Sasa uadilifu, yani imamun adil, tunaanza ndani, sababu kuna watu wengine wana kawaida, anamwangalia huyu bwana, kabla ya kumwangalia huyu, angalia kwanza wewe nyumbani kwako ni sawa? Unahakikisha nyumbani kwako watoto wanasali, familia inasali. Allahumma, kuna wageni wamekuja kwa mara moja, sawa? Manake kuna nyumba nyingine familia wanaweza nasema, unakwenda nyumbani kwa yule, nyumba ya yule Maka, ukiingia kule umeingia Maka kule kuswali tu usiku na mchana kuswali. Kumbe sio hivyo. Familia, ukishakuwa kiongozi wa familia ukubali kupigwa pigwa, yani utakuwa na madude mengi, unagongwa gongwa. Ile nyumba ukiingia pale umeingia kwa mtume pale pale, unavaa ushungi mpaka chooni. Kumbe hakuna anayevaa ushungi mpaka chooni. Yani almuhimu tu ni kwamba umeshaweka system katika familia yako kwamba jamani, chakula cha mchana hapa kitaliwa baada ya dhuhuri, chakula cha usiku kitaliwa baada ya sala ya Isha. Umeweka wewe na mama watoto wako kwamba jamani, hapa humu ndani sitaki familia, jamani, sitaki kukaa kijiweni wanangu, sitaki kukaa vijiweni, ima mmetoka chuoni, shuleni, ama msikitini, ama kaeni humu ndani, lakini vijiwe sivitaki, sitaki marafiki wa ovyo ovyo. Kwa ina maana unaanza nyumbani, imamun adil, kiongozi mwadilifu. Wa pili, washabu nashaa fi ibadati rabbi, kijana ambaye ameutumia ujana wake katika kumwabudu Mola wake tangu ana baligh ama anavunja ungo. Kijana huyu hajawahi kufanya uchafu, kijana huyu hajawahi kuchukua haki ya mtu, binti huyu hajawahi kufanya uchafu mpaka anafika anaoa ama anaolewa, mpaka anakuwa mtu mzima. Kijana washabu nashaa fi ibadati rabbi, akitokea ujana ule amekufa, bado yuko vile, ameutumia ujana wake. Huyu ni katika wale watakaokwenda kukaa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika kivuli cha arshi. Ndugu zangu, arshi ni kubwa sana ya Mwenyezi Mungu. Ukubwa wa arshi ukilinganisha na dunia ni sawasawa na sindano kwenda kuitupa baharini, hata maji ya bahari hayatacheza. Au chukua sindano uiweke kwenye pipa la maji, pipa haijui kitu gani kimeingia. Kwa hiyo atakuwa chini ya kivuli cha arshi. Watatu, wa rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid, mtu ambaye moyo wake umening'inia msikitini kama globe namna hii. Haina maana kuuchukua moyo wako kuuweka hapa. Maana yake ni kwamba upo katika mihangaiko yako, mishemishe za kutafuta maisha, ya kutafuta riziki, lakini unajua ukifika muda wa sala unakwenda kusali, unaacha kazi zako zote unakwenda kusali. Yani hayo ndio maisha yako. Huyo ni mtu wangapi? Watatu. Wanne, warajulani tahaba fillah, watu wawili wamependana kwa ajili ya Allah, wanaume kwa wanaume ama wanawake kwa wanawake. Mwingine anasema huyu dada mimi ninampenda kwa ajili ya Allah. Tiani. Ni kweli mnapendana kwa ajili ya Allah, lakini kwa kuna miiko. Sasa wakati mwingine mtu anasema tunapendana kwa ajili ya Allah, anazunguka mtaa wa Nyamwezi ili apate kutokea Tandamti. Sawa? Kwa ni watu wawili wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ijtamaa alaihi, wakiwa pamoja wanahusiana mambo mema, wanatafutana kwa mambo mema, wanafanyiana mambo ya kheri. Watafarraqa alaihi, wakiwa hawapo pamoja wapo katika mambo mema. Huyu ni mtu wangapi? Wanne. Watano, washabun wa rajulun da'atuhu imra'atun dhata mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, mwanamume ambaye ametamaniwa mwanamke, mwanamke akamwambia mimi nimekupenda sana baba, unasikia, nimekupenda sana, I love you, I love you so much my sweetie, I love you, I want to touch you.
Alafu unabaki unajitafuna kucha, mwanaume huyu ananipenda kweli? Eti yule demu ananiambia I love you, inakuwaje? Najisikia vibaya mimi. Ameshakwambia, alafu mko wawili tu hapo. Wewe unafanyaje hapo? Unafanya, ameshakwambia I love you. Hapa nafsi inakwenda hivi. Sawa. Alafu ubongo unatoa taarifa. Alafu damu mwilini imeshachemka. Inatembea kwa moto sana. Mwisho inafika kwenye USB. USB inakuwa network imesimama namna hii. Alafu inakuuliza where are you going? Lakini waqala inni akhafu Allah, akamwambia yule mwanamke mimi namuogopa Mungu. Mko wawili tu. Naambia astaghfirullah, astaghfirullah. Dada, la haula wala quwwata illa billah. Siwezi kabisa, siwezi. Unajua yataka moyo au semaje wewe? Hatari. Mko wawili tena, nakwambia siri yangu sisemi. Sasa kama unaacha uzinifu kwa ajili ya kumuogopa Mwenyezi Mungu, ukamwogopa Mwenyezi Mungu mpaka siku ya ndoa yako ndio unamwambia mkeo, wewe ndio mwanamke wa kwanza kuona uchi wangu. Sema Allahu Akbar. Mafanikio makubwa hayo. Ama mwanamke anamwambia mumewe, wewe ndio wa kwanza kuona sehemu zangu za siri, na hapa kwa ajili ya Allah. Ni mtihani mkubwa. Sasa huyo ni mtu wa ngapi huyo? Watano. Wa sita, wa rajulun tasaddaqa bisadaqa, mtu ambaye ametoa sadaqa, fa akhfaha, akaificha ile sadaqa, hatta la ta'lam shimaluhu, huu mkono wa kushoto haukujua ma sadaqa ambayo tunfiqu yaminuhu, iliyotolewa. Mimi si nimetoa sadaqa, Sheikh Saadi hajui kama nimetoa sadaqa kumpa huyu, lakini huyu anajua. Huyu akija akisema kwamba yule bwana alhamdulillah amenipa buku au amenipa jero, mimi thawabu zangu zipo pale pale. Lakini kama nimempa buku au jero au buku mbili nimempa, alafu nasubiri mbele ya watu, ambia bwana, vipi ile buku jero imekutosha ile? Mbele ya watu. Ah, vipi? Ah, nimempa buku jero huyo. Umedelete katika phone book, umedelete katika contact, umedelete na namba za yule jamaa mwenyewe umedelete, itabidi uombe kwa watu. Eh bwana, namba ya shekhe unaijua wewe? Umedelete kila kitu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa an-nas, enyi mliomwamini Allah, msibatilishe thawabu za sadaka zenu bilmanni, ba'u ba'u sababia, kwa sababu ya kusimulia. Kwa mfano umemnunulia huyu bwana kanzu Idi, mfano naambia bwana, twenzetu pale Empire Cotton kwa tafute kanzu ya Idi, mimi nataka safari inshallah nikununulie kanzu. Mnakwenda pale, unaambia wewe chagua tu. Achagua bwana, mimi nimeipenda hii. Sawa. Amenunua kanzu. Unalipa hela. Afu kesho mnakutana mbele ya watu. Vipi ile kanzu imekutosha? Ah, noma kweli. No. Imekutosha? Ah, alhamdulillah imenitosha. Ah, mimi nilijua tu kama itakutosha ile kanzu. Umedelete. Kwa sababu umetangaza. Tumeelewana jamani? Na hii ni tabia sisi tuliokuwa wengi. Kwa hiyo kama umetoa sadaka ukakaa kimya kiasi ambacho hakuna aliyejua, ujue unakwenda kukaa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leo hii mtu akikaa hata tu na mjumbe wa nyumba kumi anaona kiki kubwa sana. Mjumbe wa nyumba kumi tu. Je, kukaa na Habibullah alayhi salatu wassalam, Rasulullah, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Unakaa na Rasulullah chini ya arshi. Hapo hamjafika peponi. Mpo reception. Hapo mpo reception, mnapumzika tu. Kuna watu wanahukumiwa huko kwanza. Ina maana nyinyi kama wageni maalum mmewekwa pale kwamba msisumbuliwe. Kwa hiyo pale kuna vijana wanawahudumia, wanatoa vinywaji, starehe, hakuna joto, full AC, halafu hakuna baridi, hakuna hata mtu atasikia ngiri kule. Manake peponi hakuna ngiri wala hakuna kuugua.
Yani ni mwili safi sana. Kama nilivyosema, peponi wanaingia vijana wa miaka 18. Hawa wazee wetu ambao wamekufa ni wazee, unaona wamekufa ni wazee wacha Mungu. Yani utakwenda kumkuta kijana wa miaka 18, unamuona bibi miaka 18, bibi unamkuta amekuwa mwari na anakwenda kumpata mume barobaro. Uruban atraba. Huyo ni mtu wa sita ambaye ametoa sadaka. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapotoa sadaka, kwa mfano anakuja hapa mtu msikitini, anauliza imamu yuko wapi? Ama yuko pale, anamtuma mtu pale, anambia chukua hii karatasi mpelekee imamu. Imamu akaangalia, anakuta karatasi ina namba tu, lakini imeandikwa unit za umeme, zinaingizwa kwenye luku pale, chwa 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 chwa, kumbe zimenunuliwa unit 50. Lakini imamu hamjui nani aliyenunua umeme. Mtu mwenyewe huyo akaondoka zake. Au kwa mfano inapitishwa sadaka, michango, anatokea mtu mmoja asema, bwana nichukulie 500 yangu mimi pale, peleka pale. Yeye mwenyewe kabakia pale kimya. Hii ni sadaka, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Mtu mwingine wa saba, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynah, mtu ambaye amekaa peke yake akamtaja Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, ama subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim, subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, au alhamdulillah adada ma khalaq, alhamdulillah mil'a ma khalaq, alhamdulillah adada ma fi samawati wa ma fi al-ard, alhamdulillah adada ma ahsa kitabu, walhamdulillah adada ala ma ahsa kitabu, alhamdulillah adada kulli shay, walhamdulillah mil'a kulli shay. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ama astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Ama kusema astaghfirullah, astaghfirullah khaliyan fafadat ayna. Wakati unamtaja Allah ukajisikia unalia mwenyewe, hujapigwa, hujaumizwa, hujaibiwa, hujafiwa, hujapotelewa na chochote, lakini katikati ya kumtaja Allah unasikia. Kawaida mtu unapokuwa unamtaja Allah ama unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiingia katika mishipa ya damu, ikiingia katika mishipa ya damu, kawaida unasikia mwili kama unasisimka hivi. Ukisikia mwili unasisimka, lazima ulie. Ndio maana Imamu Shaukani rahimahullah, nadhani kuna kitabu chake kinaitwa At-Tadhkira au Al-Adhkar, kitu kama hiki, anasema miongoni mwa alama za kujua kwamba sasa Allah anakutazama, dua anaipokea, unapokuwa unaomba dua ukahisi kama mwili unasisimka, unaomba jambo, unamuomba Mwenyezi Mungu hasa, unamuomba lakini unahisi mwili unasisimka, unahisi kama kuna kitu kinakucheza mwilini. Imamu Shaukani rahimahullah anasema hizo ni alama za kuonyesha kwamba dua ni nini? Mustajabu. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume akasema alidhu biyadha aljalal wal ikram, ng'ang'anieni sana, kithirisheni sana kuuleta uradi ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram. Hebu tusome. Naam, tena ya dhal jalal wal ikram, tusome tena. Ni uradi mkubwa sana, una fadhila nyingi sana, una siri nyingi sana, una baraka nyingi sana. Mmoja katika watu wema alikwenda kwa mtu mwema mwenzake, akamwambia nina shida imenikaa hapa shingoni na sina namna ya kuitatua. Akamwambia, akamsomea hadithi, akamwambia alidhu bi ya dhal jalal wal ikram, Mtume amesema kithirisheni sana kusema ya dhal jalal wal ikram. Yule bwana akaweka mikono namna hii, sema ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram. Yule bwana wakati anakithirisha kusema ya, ndio ilikuwa dua yenyewe hiyo, ya dhal jalal wal ikram, anasema faraaitu suratan jamilatan yasduru minhu dumua, nikaona picha ya mtu mzuri sana anatoka machozi, wa huwa yaqulu ya dhal jalal wal ikram. Hapa kwenye kiganja akaona uso wa mtu Na wenyewe unasema ya dhal jalali wal ikram. Analia yule mtu na huyu bwana machozi yanatoka. Alipomaliza ule uradi anafuta namna kumshukuru Mwenyezi Mungu, anasema fabada qalilin qudiyat hajati, baada ya muda mfupi shida yangu ikatatulika. Ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram. Hebu soma tena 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 tena. Nikupeni jambo lingine la siri. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, wa amma fi sujud, ama katika sijda, fa akthiru fihi dua, ombeni sana hapo, faqaminu an yustajab, hapo ni pahala nyeti. Kwa hiyo unaweza ukapiga ya dhal jalal wal ikram, lakini ukiwa peke yako, ukiwa na imamu itakuwa tabu. Kwa hiyo kama unaweza ukaswali rakaa zako mbili za haja, rakaa zako mbili za haja, rakaa ya mwisho ukapiga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya dhal jalal wal ikram, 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 la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Huwezi kusoma kwa sauti kama hii yangu, lakini soma uradi huu rakaa ya mwisho, sijda ya mwisho, upige mara 40 katika sijda. La ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kisha unapiga ya dhal jalali wal ikram, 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 ya dhal jalali wal ikram. Nyiradi hizi mbili, nyiradi hizi mbili chukua katika shida zako, katika shida zako. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, upige mara 40 katika sijida, sijida ya mwisho. Na ukitaka unaongeza ya dhal jalal wal ikram, kisha unamsalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kisha taja shida yako, nyanyuka katika sijida, kaa tahiyatu, ukimaliza nyanyua mikono yako tena. Allah ameshasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Mimi nimetumia sauti ya Kisomali au ya Kisudani, sawa? Ndio sauti mimi ninayoipenda mimi kama mimi, na ndio sauti ya walimu wangu tuliosomeshwa nayo. Kwa hiyo siku zote mtu unapenda kitu cha mwalimu wako, au si ndio? Ndio unapenda. Ndio maana hata wakati mwingine nikisoma Qur'ani napenda nisome sauti ya Kisudani au ya Kisomali, kwa sababu ndio walimu wetu wametufundisha tangu alifu mpaka kuja kufika utu uzima. Kwa hiyo hapa, ndugu zangu, Allah anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yoyote atakayefanya jambo la kheri, dharra, kiasi cha mdudu chungu, khairan ni la kheri, yara, ataliona, yara, ataliona.
Umetoa tende moja kumpa mwenzio wakati wa kufutari, ama unakwenda pale kwa wale akina mama wanauza vitumbua wale, ama wanauza keki, unamwambia mama, hivi vitumbua vipo vingapi hivi? Ama hizi keki zako kashata zipo ngapi? Ngoja ngoja nikuhesabie baba, zipo 30. Moja ngapi? 100. Aya, nipe zote. Unatembeza sinia. Kitu kidogo sana, kitu kidogo sana. Katika wale unaowapa kuna watu hawana uwezo wa kununua kitumbua. Anasema alhamdulillah, malaika wanasema amin, malaika wanasema amin. Inafika mbinguni, Allah anawauliza limadha tuaminuna ya malaikati, malaika wangu mbona mnaitikia? Ambia abdun tasaddaqa ala ibadika, kuna mja wako ametoa sadaka kuwapa waja wako. Allah anasema amin. Safi, tumeelewana ndugu zangu? Faman ya'mal mithqala dharratin khairan dharra. Mdudu chungu akipita hapa hatuwezi kumuona, hatuwezi kumuona. Sasa ni Allah anataka kutuonyesha kwamba chochote utakachokifanya hata kama ni kidogo sana, Allah ataona. Nitakupeni mfano. Kabla ya Ramadhani kwa wiki moja, kuna mtu mmoja nimemshuhudia msikiti wa Mtoro pale, alikuwa anaokota okota vikaratasi. Si unajua kuna hii mifuko yetu ya kuwekea viatu hapo msikitini, hasa mifuko ya plastiki, huwa inakatika katika vile vidude. Mimi namwangalia tena, anahangaika mtu mzima, anatembea anaangalia anaangalia anaokota. Sasa watu wakawa wanamwangalia, mimi nikamwambia jamani, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Alafu yule mnajua anachokifanya yule? Akamwambia hatujui shekh. Nikamwambia yule anatoa mahari, anapeleka posa akhera huko. Kuna mabinti anawataka huko, kuna mamwari kisha waona anawatolea posa huko. Kwa sababu kusafisha usafi msikitini, msikiti ukawa smart, ni mahari ya hurul ain. La ilaha illa Allah. Unakwenda kuwapata vigori wapya, lam yatmithuhunna insun qablahum wala chuchu kama apple, afu ngumu, afu weupe, nywele mpaka chini, sio nywele za Kariakoo mtaa wa Msimbazi hizi, sio brand, sio bread hizi. Subhanallah. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na atakayefanya kiasi cha mdudu chungu shari ataipata. Shari yoyote utaiona. Nitakupa mfano. Tunapokwenda kule chooni tukajisaidia bila kuwa makini, kinachokupata kwenye mguu ni cheche ndogo sana ya mkojo, sawa? Lakini ile cheche ya mkojo ile utachomwa nayo kaburini. Mimi ninaapa wallahi tena wallahi tena wallahi, Mtume wa Allah amesema ukweli. Yeyote anayepatwa na cheche za mkojo mguuni, nondo za motoni, hachomoi, lazima achomwe. Kila sehemu iliyopatwa na mkojo lazima impate. Na tunapokwenda chooni kule tunasimama kama tuko petrol station, mtu akifika tunachomoa ile pipe, chwa, anakunguta hivi ananawa. Na ndio maana unakwenda chooni utakuta kunanuka mkojo, au si ndio? Hivi choo cha Muislamu, choo cha Muislamu, Muislamu anayejua usafi. Kuna hadithi tumesoma bado wadogo sana, watoto wadogo sana, alislamu nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhifu. Tangu tuko hivi mpaka leo, Uislamu ni usafi. Tena unapita mbele ya baba na mama, anajua mwanangu amehifadhi hadithi mpaka leo. Uislamu ni usafi. Kwa hiyo jisafisheni, hawezi kuingia peponi isipokuwa mtu msafi. Na usafi ina maana usafi wa matendo na usafi wa nguo na mwili. Sasa kule chooni kama hatukutoka wasafi, hata tukiswali nyuma hapa ya mtume wa Rasul wa Allah, hatuwezi swala isi, sababu swala ina masharti. Kwa ndugu zangu, nasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Shari lazima utaikuta.
Hiyo ni mithqala dharra, bado ile kubwa ile, bado ile kubwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah atujalie kila la kheri. Lakini hizo nyiradi nimekuachieni hizo, nimekuachieni hizo nyiradi. Ya dhal jalal wal ikram, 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 ya dhal jalal wal ikram. Hebu soma hiyo. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Some la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kisha unamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu sala ya Mtume katika dua ni baraka. Sala ya Mtume katika dua ni neema, ni nuru. Ndipo pale inachukuliwa ile dua ikiwa iko imebebwa vizuri. Allah atujalie kila la kheri inshallah, tutakapokwenda kuianza Suratul Adiyat, nayo inaelezea habari za kiyama. Baada ya Adiyat inakuja kiyama nayo Al-Qari'a. Kwa hiyo ni sura mfululizo tatu zinafuatana habari za kiyama. Wallahu a'lam.